Kidani chako kizuri. Hebu vaa nikione. Na wewe usione kitu. Hichi hapa.
Tupo na wewe bega kwa bega mpaka utakapopata hicho kidani. Huenda kina muhimu sana kwako.
Usithubutu tena kujaribu kunyanyua mkono wako na kutaka kumzuru mtu yeyote ambaye yupo katika familia yangu. Na kuheshimu.
Kamwe msijitie matumaini ya kuoa katika familia yetu, maana nyie mna laana na mimi siko tayari hiyo laana ingie katika familia yetu. Mnataka nini kwenye familia yetu? Kwani na maana mwanamke ni huyu mmoja tu? Mmemng'ang'ania kwa nini? Kila siku ni yeye tu. Kila siku nawakanya, sitaki mkae karibu na mdogo wangu amnisikii. Una karibu ya kumfuata kama mjinga mjinga, na wewe mjinga wewe. Unakuwa king'ang'anizi, kwani mwanaume ni huyo mmoja? Sasa na wewe mfikishie ujumbe huyo ndugu yako, si ni kaka yako, si ni nani wako. Mwambie sitaki akae karibu na mdogo wangu.
Lakini da Jamila.
Lakini nini? Afu wewe. Wewe mjinga wewe. Wewe niheshimu. Mara ngapi nishakwambia achana na hii familia? Alafu unanyoshia mdomo. Nishakwambia nikiongea mimi uruhusi kuongea wewe. Mfikishie ujumbe huyo ndugu yako. Sitaki akae karibu na mdogo wangu. Hivi na maana ninapoongea muda wote unisikii? Wewe ni kiziwi siku hizi au ni bubu hujui kuongea? Sasa hivi umekuwa bubu, si ndio? Umekuwa
Naomba unisikilize kwa umakini. Naomba ukae mbali na familia yangu. Katika hili familia yangu haihusiki. Usithubutu tena kujaribu kunyanyua mkono wako na kutaka kumzuru mtu yeyote ambaye yupo katika familia yangu. Na kuheshimu. Ila ukirudia tena nitakufanya kitu ambacho hautaamini. Kaa mbali na familia yangu.
Zai, tuondoke nyumbani. Twende nyumbani. Aha. Si unaona? Yaani ndio kwa naongea ndo haya. Si mmeshamloga? Wewe na mama nataka kwenda na mimi nataka kubaki na huu uchawi. Hii familia iliyojaa uchawi. Unitaki mimi dada yako. Kwa hiyo umewachagua wao kuliko mimi, si ndio? Nadhani mmefanikiwa sasa na huo uchawi wenu. Hatimaye mdogo wangu anawachagueni nyie, ananiacha mimi. Unabaki na hao.
Vipi? Mko salama?
Ndio.
Tuondoke nyumbani.
Nimekutafuta kwa muda mrefu sana. Hatimaye leo tumekutana. Unaonekana unafurahia sana maisha duniani, na hao unaoishi nao wanakuona wewe ni binadamu wa kawaida, bila kujua wewe ni mtu tofauti kabisa.
Ni kitu gani hicho unachokitafuta? Na sababu gani iliyokufanya uje hapa duniani?
Sijaja kwa ubaya, ila nimekuja kwa jambo moja tu. Pindi unapotokomezwa huku duniani, uliondoka na hazina yetu, na hiyo hazina ni kidani ambacho ulikuja nacho huku duniani. Hicho ndicho ambacho kimenifanya nije hapa duniani.
Hivyo nakihitaji sasa hivi.
Boka, mbona unaonekana una mawazo makali sana?
Dada, bado nakiwaza kidani. Kile kidani ni muhimu sana kwangu, na nimeshafanya jitihada nyingi sana kwa kutafuta. Nimejitahidi sana, nimepambana sana kukitafuta, lakini naona jitihada zangu kama zinagonga ukuta, na ni muhimu sana mimi kukipata.
Usijali Boka, tuko pamoja na wewe. Pindi utakapomwona mtu ana kile kidani kukishika au kukivaa, tutakuja kukupa taarifa. Tupo na wewe bega kwa bega mpaka utakapopata hicho kidani. Huenda kina muhimu sana kwako. Usiwe katika hali hiyo Boka. Sisi tuko pamoja na wewe, tutakusaidia kukitafuta. Sawa?
Sawa, nitashukuru sana, lakini pia naomba hizi taarifa za kidani usimwambie mtu yote zaidi yako wewe na Beni. Hata Zai pia usije ukamwambia.
Sawa Boka. Na sitamwambia mtu yoyote. Sawa?
Sawa.
Sawa, ngoja mimi niendelee kumalizia shughuli zangu huko mara moja.
Sawa.
Shem.
Vipi?
Safi vipi?
Safi.
Mbona umekaa huko msituni peke yako? Kuna shida?
Hamna hata shida, nimepumzika tu hapa, nilikuwa najisikia vibaya.
Ah. Twende basi nikusaidie.
Sawa, asante.
Shem. Mimi naona niishie hapo.
Jamani shemeji, si tumeshafika tu hapo, tunakaribia tu nyumbani.
Najua, lakini siwezi nikafika nyumbani. Si unamjua tena dadako. Sitaki kugombana kabisa leo.
Sasa utamwogopa hadi lini? Na hivi siku za karibuni mnakuja kuoa kwetu.
Najua, lakini dada yako unamjua alivyo. Hata mimi mwenyewe sitaki kugombana na mtu. Wacha tu mimi niwahi nyumbani.
Sawa, asante.
Ah, poa.
Ndugu zangu, kuna jambo nahitaji msaada wenu. Hivi ile siku mlionisaidia, hamkukiona kidani cha rangi ya bluu kimefungwa uzi, kidani cha kuvaa shingoni?
Chiko za siku nyingi.
Salama, shikamoo mama.
Marahaba, upo?
Nipo.
Jamani, tangu mmehamia makazi mapya hata kuja kututembelea.
Unajua kule tupohamia ni mbali na huku.
Jamani ni mbali, upendo unacha mbali.
Hamna, nitapanga tu siku nitakuja kuwatembelea.
Kakaako Koroshi yeye naonanaga naye au kakukataza kutembea tembea siku hizi?
Hakuna, nitapanga tu siku nitakuja kuwatembelea.
Jamani Chiku sio vizuri. Unajua tuliishi sana vizuri eh?
Ndiyo, najua.
Sio kuhama ndio kusababisha usije kututembelea.
Haya.
Unajua nakukumbukaga sana eh? Unajua mimi sana mamako eh? Tulikulea wenyewe pale mtaani. Yaani kuna muda nakaa na sahau naita Chiku. Unakuta ni mtoto mwingine namuita, naita Chiku kwa sababu jinsi nilivyokuzoea. Kwa hiyo usitutupe. Yaani wewe unakuja kumtembelea, unajua ni vibaya kumsusa mamako.
Najua.
Yaani wewe unakuja kunitembelea kwa sababu mimi ninakupenda. Yaani wewe sana mwanangu. Yaani ni vile tu basi. Hata ile kuhama ni vile tu basi na kaka yako jinsi mmezoeana huko. Haya, ulikuwa unaelekea huko?
Eh.
Haya bwana, tutaonana basi.
Haya.
Usisahau bwana, msalimie na kaka yako.
Sawa.
Haya.
Shoga yangu Diana. Mambo Diana.
Poa Chiku. Mzima?
Mzima?
Bado unaumwa?
Naumwa sema tu Jumatatu nitakuja vivyo shule.
Hey, kidani chako kizuri. Hebu vaa nikione.
Na wewe usione kitu. Hichi hapa.
Na rangi nzuri.
Sawa, ila basi naomba tutaenda kula biozi nikaandika sababu najua mwalimu ni mkali kuliko wote. Ndio mmeandika sana hivi leo. Haya basi sawa.
Nitakuja nyumbani kwenu kulichukua hilo daftari.
Sawa.
Haya, bye.
Bye.
Kizuri kweli yani. Ah, hiki kitanipendeza hiki. Ah, kimenifiti.
Alafu shemu, inabidi uje nyumbani unisaidie hata kubeba kuni, maana pale kuni nyumbani zimeisha na za kupasua pia.
Kuja kupasua kuni tena. Na wewe dada yako.
Alafu shemu, kuna kitu nimekumbuka. Unajua juzi nilikuwa niko na Boka. Wakati tunatembea tembea, akatokea ile kijana mmoja hapo ambaye alikuwa amempiga Boka. Sasa akaanza kumuongelesha Boka maneno ya shombo. Kumuongelesha, unajua Boka alivyokuwa mpole, hamjibu chochote. Mimi ile maneno akanikera, si nikamsukuma yule kijana. Yaani cha ajabu alinishika, akanisukuma. Wakati pale naugulia maumivu, nikasikia kishindo kikubwa kama vile mtu ameanguka. Si nigeuke niangalie, na yule kijana yuko chini na akiwa anaugulia maumivu sana. Na namwangalia Boka kwa uoga mkubwa. Sasa sijui Boka atakuwa alikuwa amempiga.
Shem, hapo unanidanganya. Mimi namjua Boka vizuri. Boka hawezi kawa na ujasiri wa namna hiyo. Ni muoga yule, ni mpole. Hawezi akampiga. Mimi nachomjua yule ni mtoto wa pasta. Yaani ni mpole, hana ujasiri wowote. Kwa hiyo wewe usiendelee kunidanganya, tutuwahi tu nyumbani.
Ni kweli Shem, sasa kwa nani amempiga?
Awe amempiga awe amfanyaje, lakini leo siwezi nikaamini. Boka mimi namjua. Wewe twende bwana, tuondoke nyumbani, mimi namjua.
Sawa kama unataka kuniamini, ila ukweli ndio huo. Inabidi sasa uje nyumbani unisaidie kukatakata zile kuni.
Kwa nyumbani nitakuja, lakini dada yako pia. Simwamini.
Siku zinazidi kuenda, zimebaki siku chache tu na masaa yanazidi kupukutika. Kidani bado haujanipa.
Na mimi nahesabu siku tu, endapo siku zitaisha haujanipatia iko kidani, nadhani unajua ni nini ambacho kitafuata. Nitawateketeza familia yako, watu wako wote wa karibu nitawateketeza. Nadhani na hata na wewe unajua ni nini ambacho kitakukuta.